Nakukaribisha sana mtazamaji katika kipindi cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo na Knauf Gypsum Tanzania. Leo tunaongelea kuhusiana na bidhaa bora kwa ajili ya kufanya skimming, inaitwa Finish Bora. Ni nzuri sana kwa ajili ya finishing ya nyumba yako. Na pia tutakuwepo na Tanfix Quality Choice. Hawa wanatuletea gundi imara sana kwa ajili ya kujengea tiles, kudhibiti fungus, lakini pia unaweza pia ukaitumia kwa ajili ya kufanya waterproofing. Na pia kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site pia tupo na Wahenga Aluminium. Hawa ni watengenezaji wa madirisha bora sana ya UPVC pamoja na aluminium pamoja na milango. Tutakuwa nao kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site, watatuambia kuhusiana na double glass. Na kwenye fahari ya nyumba tutakuwa na kitu kizuri sana kuhusiana na dondoo muhimu kwa ajili ya sebule yako. Ili uwe na sebule nzuri unatakiwa ufanyeje ili upate muonekano mpya wa sebule yako. Karibu sana katika kipindi cha leo. Niukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa leo tupo tunaongelea kuhusiana na bidhaa bora kabisa kutoka Knauf Tanzania. Hii ni bidhaa kwa ajili ya kufanyia skimming, inaitwa Finish Bora. Na hapa tuko na mtaalam kutoka Knauf, atatuambia kuhusiana na faida, matumizi, na kwanza hii bidhaa yenyewe ukiiona utaigunduaje kama ni bidhaa ambayo inapatikana Knauf. Hebu tuambie kwanza, Finish Bora ni bidhaa aina gani na inaweza ikatumikaje kwa ajili ya skimming?
Sisi ni watengenezaji wa mifumo Knauf Gypsum, na mfumo wako wa partition au mfumo wako wa ceiling, baada ya kutumia chuma, body, screw, sasa unafika ule wakati wa kufanya kazi ya skimming. Na unapofika pale inabidi utumie poda ya Knauf, kwa sababu pia sisi tunazalisha poda kwa ajili ya kazi yako ya skimming. Poda yetu tunayozalisha inaitwa Knauf Finish Bora. Finish Bora ni poda ambayo tumeitengeneza kwa viwango vya Kijerumani ili kuweza kufanya kazi zako zote za skimming ya ndani, lakini vile vile inakusaidia kwenye kupata matokeo mazuri kwa haraka. Finish Bora tumeitengeneza kwa mfumo ambao unakusaidia kuokoa gharama za matumizi. Kwa hiyo kama unavyoonekana bidhaa yetu, ukifika dukani utaona mfuko ambao umeandikwa Finish Bora na jina la Knauf, ni poda ya skimming ya ndani. Jua kabisa hiyo ni bidhaa ya Knauf na nunua kwa ajili ya kazi yako ya skimming ya ndani.
Okay. Na sasa jinsi ya kuitumia ukoje?
Poda yetu ya Finish Bora inachanganywa na maji peke yake, na poda yetu ya kilo 25 inachanganywa na maji lita 15. Sasa baada ya hapo, ikija kwenye utembeaji wa poda inategemea na aina ya ukuta. Kuna ambao wanaweza wakafanya skimming juu ya bodi na kuna wengine wanafanya skimming juu ya ukuta wa plasta. Ikiwa juu ya bodi, poda yetu hii inaweza ikatembea kwa umbali hadi square mita 50 kwenye koti moja. Lakini ukiwa na ukuta wa plasta, hapo sasa inategemea na aina ya mchanga uliotumika kufanyia plasta yenyewe.
Erika, sasa baada ya kutoa hayo maelezo, fundi anahitaji kuwa na vifaa gani ili kuweza kufanya kazi yake hii ya finishing bora?
Shuka. Sasa tuelewe kitu kimoja. Knauf tuna vifaa vyote, pia vinauzika pale Knauf. Ukihitaji hivi vifaa vyote vya kufanyia kazi tunavyo na pia tunaviuza. Umuhimu pia wa scraper yetu ya Knauf ni kwamba pamoja na kufanya kazi ya kusawazisha, vile vile inakuwa ina screw. Sawa? Tunajua mafundi kwamba ukiwa unataka kufanya kazi ya partition, unapitisha scraper kufeel kama vile kuna msumari popote.
Ukikuta msumari umetokeza, unafanya nini? Unatumia hii kufanya nini? Kukaza. Ndio umuhimu wa kuwa na scraper ya Knauf. Okay, so baada ya kuchanganya poda yetu vizuri, tunahakikisha kwamba hakuna mabonge mabonge. Baada ya hapo unachota kidogo. Ukishamaliza kuchota, wakati wa uchotaji sasa unachota unaweka kwenye pasi kwa kutumia scraper yako. Ukishamaliza kuichota unaanza kuziba screw. Na kwenye uzibaji wa screw ni kama inavyoonekana, unapaka unafuta, unapaka unafuta, unapaka na kufuta kama inavyoonekana. Baada ya screw zako kuweza kujaa, ndipo sasa unaenda kufanya kazi yako ya kufanya kazi ya skimming pamoja na jointing.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona, tuko tunaangalia jinsi ambavyo unaweza ukatumia finishing bora kwenye kufanya skimming ya nyumba yako. Na hapa baada ya kuziba screw kwenye bodi, sasa process inayofuata ni kufanya skimming. Labda Erika aweze kutuelezea kwanza skimming process yake inakuwaje.
Kinachofuata ni kazi ya skimming. Na hapa tuna poda yetu ambayo ni kwa ajili ya skimming ya ndani ambayo ni finish bora. Unavyoitumia hii, baada ya kuchanganya kote kule, unakuja sasa unaziba screw. Ukimaliza kuziba screw, kinachofuata ni kufanya kazi yako ya skimming, ambapo kwenye kufanya kazi ya skimming hakuna tofauti. Fundi, kazi yako ya skimming ni kama kazi zako zingine zote za skimming unavyozifanya. Tofauti tu ni kwamba ni material sasa hivi unatumia finish bora. Na kama tunavyoona kutoka hapa kwa fundi, poda yetu inatembea vizuri, lakini vile vile inashika vizuri kwenye ukuta wa gypsum board.
Nikushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha ujenzi, hasa kwenye sehemu yetu hii ya site. Na hapa leo umeweza kujionea bidhaa bora sana. Sasa unapojenga nyumba yako sasa hivi, unapohitaji kupata muonekano mzuri, na nikupe tu siri kwamba finishing bora ni nyeupe, itafanya ukuta wako uonekane wa kupendeza sana sana sana, na nyumba yako itaonekana yenye mvuto. Ukija kupiga rangi, basi kila mtu lazima akuulize, mbona ukuta wako ni smooth, kumbe umetumia finish bora. Usimfiche jirani yako siri hii, mwambie bwana, mimi nimetumia finishing bora ili na yeye nyumba yake iweze kupendeza. Shukrani Erika, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Kama kawaida na asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, bado tupo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tupo na Wahenga Aluminium Limited. Hawa wanapatikana Kinyerezi mwisho Tabata, ndiko wanakopatikana. Ni watengenezaji wa madirisha ya aluminium, milango pamoja na partition, wanatumia aluminium. Wamebobea kwenye kazi hii, na hapa tupo kwenye moja ya kazi ambayo wameifanya. Kazi hii ni nzuri sana, imetumia double glass. Safi kabisa. Hii ni kazi ambayo mmekwisha kuifanya, ni kazi nzuri sana ambayo inaonekana kupendeza. Kwanza tungependa kufahamu Wahenga Aluminium kwenye kubobea kwenye utengenezaji wa madirisha. Mtu akifika Wahenga anaweza akatengeneza madirisha ya aina gani?
Tunayo madirisha ya aina mbili ambayo tuna double glass, lakini pia tuna madirisha ya aina ya pili ambayo yanatumia kioo kimoja. Double glass ni madirisha ambayo kimsingi yanatengenezwa kwa kupitia vioo viwili. Vioo viwili tukimaanisha wazi kwamba kioo kimoja kinakuwa mbele na cha pili kinakuwa upande wa nyuma, ambapo mteja anaweza kuchagua kuweka urembo katikati ya hiyo vioo viwili.
Kwamba tungependa kufahamu kuhusiana na faida ya kutumia madirisha ambayo ni double glass.
Kuna faida nyingi za kutumia madirisha ya double glass, ambapo kwa mara ya kwanza tunasema wazi kwamba faida ya kwanza, ukitumia double glass katika nyumba yako, unapunguza makelele ya nje. Hii ni faida ya kwanza ambayo tunasema inapunguza kelele za nje. Faida ya pili, ukitumia double glass, joto la ndani ambalo either kuwe na hali ya ubaridi au kuwe na hali ya joto, basi wewe lile joto lako linakuwa la wastani, hakuna baridi wala hakuna joto kali. Kwa hivyo ukitumia double glass unaweza kuchagua aina tofauti ya urembo ukadecorate dirisha lako likaonekana vizuri, likavutia na kuleta taswira tofauti na nyumba ambayo hujatumia double glass.
Okay. Na utengenezaji wa dirisha la double glass kwenye chuma chake ni sawa na utakavyotumia chuma kwenye single glass?
Hapana.
Double glass kwanza inatumia kwa kiasi kikubwa, chuma inayotumika kwa double glass ni chuma kubwa kidogo, yani nene tofauti na ile ya dirisha la kawaida ambayo ni single glass. Ni lazima kwa sababu ili double glass ikamilike, kioo chake ukitumia vioo viwili kinakuwa kinene, hakiwezi kutosha kwenye chuma ya kawaida ambayo ungeweza kutumia kioo cha kawaida. Kwa maana hiyo uimara wa double glass unaongezeka kwa sababu chuma unayotumia ni nene zaidi ukilinganisha na single glass. Uonekanaji wa double glass unapendezeshwa zaidi na materials zilizoingia ndani. Kwanza moja, tunasema inatumia vioo viwili. Kwa kuweka vioo viwili peke yake ni ishara tosha ya kuongeza urembo katika dirisha. Lakini pia katikati ya vile vioo viwili tunaweka urembo. Kama unavyoona katika dirisha letu hapa, kuna urembo pembeni unatembea. Huo urembo uliopo pembeni umewekwa katikati ya hivyo vioo viwili. Kwa maana hiyo, kwa kuweka huo urembo unaongeza mvuto katika dirisha lako.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kumbuka tu hawa ni Wahenga Aluminium, wanapatikana Tabata Kinyerezi mwisho ndiko wanakopatikana. Ukifika pale utaona kanisa kubwa la Katoliki, opposite wako Wahenga Aluminium. Wanafanya kazi nzuri sana ya kutengeneza madirisha katika kiwango chochote ambacho wewe unakihitaji. Nyumba ya kawaida una madirisha mawili wanatengeneza, lakini pia kama una gorofa lako wanatengeneza, una kanisa wanatengeneza, ukumbi wa mikutano wanatengeneza. Wahenga wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nyumba yako itapendeza, jengo lako litapendeza na utaipata kazi kwa muda mfupi sana. Mfumo upi ambao mnautumia wa malipo ambao ni rahisi kwa mtazamaji, anaweza akawapata kirahisi, lakini pia aweze kufanya kazi yake pamoja na nyinyi?
Tuna mfumo rafiki wa malipo kwa wateja wetu. Tumetengeneza mfumo ambao mteja yoyote anaweza kulipa, awe mteja mwenye kipato cha chini kabisa au yule ambaye ana uwezo. Mifumo yetu, tuna mifumo miwili. Kuna mfumo wa mteja kulipa, then tunamtengenezea kazi yake, tunaenda kuifunga. Lakini mfumo mwingine ambao tunautumia kwa wateja wale wenye kipato cha chini au ambao pengine wana majukumu mengi ya kufanya, tuna mfumo wa kulipa kidogo kidogo.
Una sababu ya kupata tabu, Wahenga wanakuhakikishia. Acha kuendelea kulipa kodi, nenda kaishi kwenye nyumba yako, ile kodi yako wape Wahenga na wao watakutengenezea madirisha kwa gharama nafuu sana. Utaishi kwenye nyumba yako, lakini huku unalipa kidogo kidogo. Mungu akupe nini? Ni sasa hivi sasa wewe kuchukua maamuzi kufika pale Wahenga Aluminium uweze kutengenezewa madirisha yaliyo bora, lakini pia wanafunga na milango mizuri sana ya vioo, na pia wanafanya partition kwenye maofisi, wanafanya partition bora sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata nyumba iliyo nzuri. Nikushukuru sana Mr. Komba, na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Karibu sana Wahenga Aluminium.
Asante sana. Tupo na Tanfix Quality Choice na leo tumewatembelea, tuko Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo. Tumetembelea ambako Tanfix inapatikana kwa hapa Dar es Salaam, na Tanfix hapa Kariakoo wanapatikana duka linaitwa Mchuku Enterprises, ni duka ambalo linapatikana mtaa wa Omari Londo na Kongo, na ukifika hapa utaona kibao kimeandikwa Mchuku Enterprises. Ukifika hapa utakutana na bidhaa mbalimbali, na hapa tupo na Jocelyn, ni mtaalamu katika masuala ya vifaa vya ujenzi, na hapa tuko naye leo hapa Mchuku Enterprises. Atatueleza kwa hapa Kariakoo Mchuku wana bidhaa zipi na Tanfix kwa sasa hivi hapa Kariakoo inapatikana kwa kiwango gani, na ataweza kutuambia pia kuhusiana na faida za kutumia Tanfix katika ujenzi wa nyumba unaojenga sasa hivi. Habari za kazi?
Nzuri.
Kwa hapa Kariakoo, Mchuku Enterprises ndio wakala wakubwa kabisa ambao wanasambaza Tanfix Quality Choice. Tuambie kwa upande wenu kwanza, Tanfix kwa hapa Kariakoo inapatikana kwa kiwango gani, na Tanfix hii unaweza ukaielezea vipi kwa mtu ambaye leo pengine ndo anaiona?
Nikizungumzia upande wa Tanfix Brew ambayo kwa maana rahisi ni gundi ya Tanfix, ama unaweza kusema ni mbadala wa simenti na mchanga. Yaani hii gundi ni mbadala wa simenti na mchanga.
Na tunapokuwa tunaitumia hii Tanfix sana sana inatumika katika ujenzi bora wa mabwawa. Yani nikizungumzia mabwawa nazungumzia swimming pool. Pamoja na visima vya maji taka pamoja na visima vya maji safi. Lakini sambamba na hilo pia Tanfix ni bidhaa pekee ambayo inazuia fangasi kwenye kuta, yaani kuta za ukutani. Lakini pia sambamba na hilo nitoe rai kwa Watanzania ya kuwa sasa hivi pamekuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano katika nyumba za watu wengi, swala zima la fungus limekuwa ni tatizo kwenye nyumba nyingi za Watanzania. Kwa hiyo bidhaa pekee ambayo itakusaidia wewe kuzuia swala zima la fungus kwenye nyumba yako ni bidhaa ya Tanfix. Na hii sio tu kwa ajili ya nyumba iliyoathirika, lakini pia hata kwa nyumba ambayo bado haijaathirika, kwamba ndio mko kwenye ujenzi, lakini bidhaa ya Tanfix inaweza ikatumika pia kwa ajili ya kuzuia nini? Kuzuia fungus kwenye nyumba yako.
Ni wewe tu kuwatembelea au kuandikia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com, au pia unaweza ukawatembelea kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Tanfix Quality Choice, au ukawapigia simu zao zinapatikana hapo chini, ukapiga namba hizo na ukaweza kupata huduma nzuri kutoka Tanfix Quality Choice. Tanfix Quality Choice wanazalisha rangi ya Tanfix Paint ambayo inakujia katika mwonekano mzuri sana. Rangi hii unaweza ukaipata katika mwonekano wa WeatherGuard, Silk pamoja na High Cover. Rangi hizi ziko katika ujazo wa lita 20, lita 10 pamoja na lita 4. Aidha, Tanfix pia wanazalisha bidhaa nyingine ambayo ni Tanfix Adhesive Mortar. Hii ni gundi inayotumika kujengea tiles aina zote ambayo ni mbadala wa simenti na mchanga. Tanfix Grout hutumika kuziba nafasi kwenye tiles au vigae aina zote na kufanya sakafu yako kudumu na kuwa imara zaidi. Pia Tanfix wanazalisha Tanfix Solvent Thinner, Tanfix Standard Thinner na Tanfix High Gloss Thinner kwa ajili ya kulainisha rangi za mafuta, magari pamoja na mbao. Bidhaa hizi zinapatikana mikoa yote ya Tanzania. Kwa maelezo zaidi fika Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo, duka la Mchuku Enterprises Limited, au tembelea kwenye akaunti yao ya Instagram, andika Tanfix Quality Choice. Pia unaweza kuwatumia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com. Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo nimekuandalia vitu vizuri sana kwa ajili ya nyumba yako. Kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo, sehemu yetu ya fahari ya nyumba, tunaangalia namna ya kuboresha mwonekano wa nyumba yako kwenye sebule. Ni sehemu muhimu sana katika nyumba, hivyo unaweza ukafanya maboresho yafuatayo au maboresho ambayo yanaweza yakafanya nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Hivyo nimekuandalia dondoo chache hapa ambazo unaweza ukafanya kwenye nyumba yako, nyumba ambayo sasa hivi unaishi au nyumba mpya, unaweza ukatumia mambo haya na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya kwenye sebule yako kuiuplift kidogo au kuipa mwonekano mpya ni kwa kuweka vitu vyenye rangi tofauti tofauti.
Unaweza kupaka rangi nyeupe kwenye kuta na ukaweza kuchanganya na crazy color kwenye armchair. Sasa hivi kuna viti viwili unaweza ukaviweka pale sebuleni kwako, lakini vyenye rangi fulani hivi ambayo ni ya kushtua. Na kwenye kabati ambalo liko hapo sebuleni kwako, basi unaweza ukalipaka rangi fulani hivi ambayo na yenyewe ni ya kushtua na kufanya sebule yako ikaonekana ya tofauti, na hii itafanya muonekano wa chumba chako kuchangamka kidogo na kuonekana chenye mvuto hapo sebuleni kwako. Kitu kingine unaweza ukafanya pia, unaweza ukabadili muonekano wa sebule yako kwa kuchanganya sofa na kochi zenye rangi tofauti zenye mvuto. Hii itafanya eneo lako la sebule libadilike na kupendeza zaidi. Pia unaweza ukabadili staili ya sebule yako kwa kubadilisha mito na vitambaa vya sofa. Aidha kwa kubadili cover na kuweka mito na cover tofauti tofauti kila wakati. Hii itafanya sebule yako kuvutia zaidi wakati wote. Kitu kingine unaweza ukafanya kwenye sebule yako ili iweze kuvutia ni kuweka maua ya asili au artificial kwa kupangilia vizuri katika maeneo ya kona, TV shelf pamoja na corridor ambazo zitafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza sana. Unaweza pia ukabadilisha mwonekano wa sebule yako kwa kutengeneza sebule ndogo yenye kupata mwonekano wa nje ya nyumba. Ili kufanya sebule yako iwe na mvuto, unaweza kupanda ukoka karibu na sebule yako na kufunga vioo vinavyoonyesha nje kwa karibu. Hii itafanya sebule yako kuvutia, lakini pia utaweza kufurahia mandhari ya nje ukiwa ndani. Unaweza kuongeza mvuto wa sebule yako kwa kupaka rangi za maua na kuchora michoro yenye kuvutia. Hii itafanya nyumba yako kuwa ya tofauti na yenye mvuto zaidi, hasa katika eneo ambalo labda ni la TV shelf au ni eneo ambalo labda unaweka picha za familia, basi unaweza ukachora michoro fulani ukaweka katika eneo hilo, au pia kwenye eneo lako pale la TV shelf ukapaka rangi za maua. Hiyo nayo inaweza ikabadilisha muonekano wa sebule yako kidogo, ikashtua hata marafiki zako wakija, basi watakwambia umebadilisha nyumba yako. Kwa hiyo katika vitu vinavyoongeza mvuto wa sebule ni kuwa na sebule yenye nafasi ya kutosha. Hivyo unaweza kuwa na sofa mbili ndogo, meza ya kati na maua, na sebule yako ikavutia sana kuliko kujaza vitu vingi sebuleni. Kupata mwonekano pia mzuri wa sebule yako, unaweza ukapaka rangi nyeupe na nyeusi. Hizi ni rangi ambazo zinapakwa kwenye nyumba kwa sasa kwa kufanyiwa ubunifu na kuzichanganya ukutani. Samani za ndani, picha za ukutani pamoja na carpet kufanya sebule iwe na mvuto zaidi. Kwa hiyo hapa unachoweza kufanya ni kuchanganya rangi mbili tu ambazo ni nyeupe na nyeusi. Basi unaweza ukachora michoro vizuri, ukatengeneza kama wallpaper hivi kwenye ukuta wako, na sofa lako likawa labda la nyeusi lakini kabati nyeupe. Yote hii inaweza kafanya rangi nyeupe na nyeusi basi ikaleta mwonekano mzuri kabisa na sebule yako ikaonekana ya kupendeza. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, unaweza kuongeza mvuto wa sebule yako pia kwa kufunga taa nzuri, kuweka picha za ukutani na deko za mezani kwenye shelfu na sehemu zingine zikaongeza mvuto wa sebule yako. Hapa kwenye taa ni muhimu sana. Sasa hivi kuna taa mbalimbali za urembo ambazo ukizifunga kwenye nyumba basi zinaweza kukupa rangi tofauti tofauti, lakini pia taa zenyewe ni urembo. Kwa hiyo unaweza ukazifunga taa mbalimbali na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Unaweza kuniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv au ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV au tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram andika basilisa_john na utoe maoni yako kuhusiana na jinsi gani wewe umefanya chochote kwenye sebule yako na ikaonekana ya kupendeza. Ukiweza pia nitumie picha na mimi niweze kuirusha kwenye kipindi cha Ujenzi, kwa sababu na wewe utakuwa umefanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Share na sisi na sisi tuweze kuona ni jinsi gani sebule yako inavutia. Nikushukuru sana mtazamaji, umeweza kuangalia kipindi cha Ujenzi siku ya leo, na wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ni jinsi gani unaweza ukafunga mifumo ya gypsum kwenye nyumba yako ambayo ni chuma bora kabisa kutoka Knauf Gypsum Tanzania. Lakini pia tutakuwa hapa na Tanfix Quality Choice wakikuelezea ni jinsi gani gundi ya Tanfix inaweza ikatumika kwa ajili ya kujengea tiles. Na pia tutakuwa na Wahenga Aluminium Tuambia faida za kutumia single glass kwenye nyumba. Kama wewe umejenga nyumba ya kisasa na unahitaji kuweka madirisha, wahenga ndio jibu lako. Kwa hiyo tutakuwa nao hapa kwenye kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa East Africa TV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Lakini pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.